Matukio Live TV habari.
Tuna ulazima wa kuendelea kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu aliyeko madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini kumwombea Mheshimiwa Mufti kwa sababu haya ambayo ametufanyia kwenda kujifunza ni mambo makubwa. Mathalan, tumekwenda kujifunza mambo sita muhimu kwa dunia ya sasa. Yaani wametengeneza masomo sita muhimu kwa dunia ya sasa. Masomo gani hayo? Mfano, wametengeneza umuhimu wa kuhifadhi dini. Wametengeneza somo umuhimu wa kuhifadhi nafsi. Wametengeneza somo umuhimu wa kuhifadhi nchi. Yaani ile nchi yako unatakiwa uhifadhi vipi kwa mujibu wa miongozo ya kimungu. Lakini umuhimu wa kuhifadhi mali, namna gani hutaki kuharibu mali, namna gani unatakiwa kuona kama wewe una mali basi walikuwepo wa zaidi yako, na huenda iko siku ikakutoka wewe ukaondoka ama ikakuondoka ikakuacha. Wametufundisha namna ya kuhifadhi nafasi kwa maana ya cheo, cheo ulicho nacho unatakiwa ukihifadhi vipi, cheo cha mtu mwingine ukihifadhi vipi. Sasa haya ni masomo wanaita kuliati sita, tumejifundisha pale, ni masomo ya ajabu, na ukiangalia unaona kweli yanastahiki kufundishwa katika dunia ya sasa. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba miongoni mwa faida tulizozipata Misri katika ziara yangu na safari yangu ya kimasomo ambayo tumekwenda, tumepata faida hiyo ya kuenda kusoma, lakini ni faida ya pili tuliyoipata ni ziara mbalimbali walizotupatia. Tena baadhi ya ziara, kuna maeneo tumekwenda wanatuambia wazi kwamba tunawapelekeni kwa heshima ya nchi yenu, kwa heshima ya mufti wenu. Sasa hapa niseme kuna hata watu wale ambao walikuwa hawajajua umuhimu na fadhila na thamani ya Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir Mufti Tanzania, thamani yake sisi kwa safari hii tumeiona kwa macho, na wito wetu kwa Watanzania tuendelee kumwombea Mungu ili Mungu amuhifadhi, Mungu amdumishe, zile firasa, maoni yake, muono wake uendelee kuisaidia nchi na kuifikisha nchi yetu katika daraja ya juu. Tumejifunza pia namna ya mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tumejifunza hili kwa njia ya ajabu. Majority ya watu wa Misri ni Waislamu, lakini huwezi amini tumeonyeshwa makanisa. Huwezi amini tumeonyeshwa makanisa. Hili jambo linaweza likakustaajabisha. Kwa nini hawa watu wameendelea kustahamiliana, wameendelea kuvumiliana? Tumefundishwa namna ya kukataa mihemko katika dini. Tumeenda kufundishwa hiyo habari ya kuamua kata, chinja, ua, kimbiza. Hakuna. Uislamu ni dini ya unyenyekevu. Dawa labda kwa Kiswahili vizuri au kwa Kiswahili cha wenzetu wasiokuwa Waislamu wanasema uinjilisti. Tumefundishwa namna ya kumfikishia mtu neno. Tumefundishwa wewe muhadhiri, yani wewe dai, unatakiwa uwe katika njia gani, kuanzia mavazi yako, namna yako ya kusimama, namna unaokufikisha ile mada, ni muda gani wa kufikisha mada. Mfano, kuna mambo yetu haya ya kihadhara, kuna hadhara labda ya harusi au kilio, mawaidha kwenye maeneo kama haya, unataka speech yatumie dakika ngapi? Kuna hutuba ile ya Ijumaa, je, hutuba ya Ijumaa itumie dakika ngapi? Tunaambiwa ile hutuba kwa utamaduni wake isizidi dakika 15. Lakini mfano kuna darasa, unataka kutoa darasa, hiyo darasa haukatazwi, nenda saa moja, saa moja na nusu. Kuna muhadhara, unataka kuelezea jambo fulani, unataka kulichambua, piga masaa mawili, masaa matatu, haikatazwi. Sasa tumefundishwa mambo kama hayo, tumefundishwa namna ya kutumia lugha ya kujenga, lugha ya kulea, lugha ya kuvuta. Utaweza kukuta wakati mwingine wahadhiri wetu wanatumia lugha wakati mwingine ya mtaani, lugha za matusi, lugha za kejeli, wakati unahutubia watu. Na sasa hivi dunia iko kwenye mitandao, yale unayoyasema huenda yatawakuta watu wengi, yatawafika watu wengi, wengine wataumizwa na maelezo yako. Kwa hiyo tumefundishwa uslubu dawa katika njia hiyo.
Matukio Live TV habari.